Na sasa tujiunge naye BMJ Muriithi kutueleza aliyojiri kutoka meza ya teknolojia. BMJ, ni kweli kwamba mfumo wa 3D huenda ukaanza kutumiwa kwa ujenzi wa nyumba za kisasa?
Ni kweli kabisa Mary, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba shirika la habari la Reuters linaripoti kwamba hivi karibuni dunia itashuhudia nyumba zilizojengwa kwa mfumo huo wa kielektroniki wa 3D baada ya chuo kikuu cha teknolojia huko Eindhoven kilicho nchini Uholanzi kushirikiana na makampuni matatu ya kibinafsi na kujenga nyumba tano za majaribio ambazo ni za kipekee kwa kutumia mfumo huo. Sasa ujenzi huo wa kipekee unaanza hivi. Baada ya kutengeneza mchoro wa 3D kwenye kompyuta, habari hiyo inatumwa moja kwa moja kwa njia ya kielektroniki hadi kwenye mashine ya ujenzi ambayo inafanya kazi kama printer ya kawaida. Mashine hiyo kwa utaratibu inafanya ujenzi wake bila kutegemea mwashi yeyote katika chini ama kutoka chini hadi juu ya nyumba mpaka pale hiyo nyumba itakapokamilika. Na cha muhimu zaidi Mary ni kwamba kwa sababu ya teknolojia inayotumika, gharama ya ujenzi itakuwa chini zaidi ikilinganishwa na ujenzi wa kawaida kwa kutumia matofali kama tulivyozoea.
Na sasa BMJ, ni lini tutarajie kuona nyumba za kwanza zilizojengwa kwa mfumo huo?
Naam, kando na hizo tano ambazo nimetaja hapo awali, mwanzilishi wa mfumo huu jina lake Rob Wolf amesema kwamba nyumba hizi zitaanza kuuzwa kuanzia mwaka ujao na kwamba teknolojia hii inarahisisha zaidi mfumo wa ujenzi kwa sababu wateja sasa wanapata nafasi ya kushiriki kwa karibu sana katika mchakato wote wa ujenzi kuanzia mwanzo hadi pale mwisho. Na wahusika wanasema kwamba lengo lao ni kuanza kwa nyumba moja mpaka mwaka ujao, na baadaye kutokana na yale ambayo yatapatikana kutoka kwa nyumba hiyo watajifunza mengi na kutumia ujuzi huo kwa ujenzi wa nyumba zitakazofuata, na kama anavyoeleza hapa mtafiti wa teknolojia Rob Wolf.
So over the following years, we'll be realizing a number of houses that will increase in complexity, but will also increase in the innovation that they apply into their design and manufacturing process.
Kwa hiyo katika miaka itakayofuata kutakuwa na nyumba za kisasa zaidi ambazo zitakuwa zimejengwa kwa ustadi mkubwa kwa kutumia vifaa vya hali ya juu kwenye mchakato wa ujenzi huo.
Na Mary, mtaalam alianzisha mfumo huu anasema kwamba tofauti na miradi mingine inayotumia mfumo wa kielektroniki wa 3D duniani kote, huu wa ujenzi wa nyumba ni wa kipekee kwa sababu itawabidi wajenzi watii kanuni za sheria zote za ujenzi kama vile vigezo vya usalama, kwa sababu hizi zitakuwa ni nyumba za kwanza kabisa na watu wataishi mle.
Lakini je, wameeleza nyumba za kwanza kwa kutumia teknolojia hii zitajengwa katika eneo gani?
Na wameeleza Maria, na wamesema kwamba wataanzia huko Uholanzi, lakini hapana shaka kwamba iwapo teknolojia hii itakuwa nafuu kama wanavyoeleza, basi wateja wengi huenda wakatoka kwenye nchi zinazoendelea au zile zilizo maskini kwa sababu ya gharama kubwa ya ujenzi ambayo imewafanya watu wengi hususan katika bara la Afrika kutotimiza ndoto zao za kumiliki nyumba za kisasa. Na ni hayo tu kutoka hapa meza ya teknolojia, Maria.
Naam, ni hayo tu, ni hayo tu mtazamaji. Mimi ni Mary Mgawe.